Atakufunika, na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Katika hayo sasa tukasema jambo la kwanza kwamba malaika wengi, manabii wengi walikuwa wametabiri kuzaliwa kwake kulingana na Mika 5 mstari wa 2 mpaka wa 4, Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Isaya 42 mstari wa kwanza na wa 6. Tukasema jambo la pili, wakati utimilifu ulipotimia, Mungu alionyesha ishara ya kuzaliwa kwake kulingana na Luka 1:26-35, Mwanzo 18:14a. Tukasema la pili jana, tukasema kazi zake zilikuwa zipi? Tukasema moja, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, yaani mwanadamu. Luka 19:10, Mathayo 18 mstari wa 10 mpaka 14. La pili tukasema kuhubiri na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, Luka 4:18-19. La tatu tukasema alikuja kudhihirisha kwamba yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tukasoma Mathayo 28:18 na 19. Na mwisho tukamalizia alikuja ili atimize maandiko aliyoandikiwa katika Torati na manabii. Tukasoma Luka 24:44 na 45. Tuanze sasa leo. Amen. Amen. Andika Roma namba 3. Wajibu wetu sisi wanadamu ni upi? Manabii walitabiri, Yesu akaja akafanya kazi zake. Sasa wajibu wetu ni upi katika habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Wajibu wetu ni upi? Andika moja, kumtolea Mungu ibada maishani mwetu. Hilo ndilo neno tulilo nalo leo, kumtolea Mungu ibada maishani mwetu. Tunao wajibu mkubwa baada ya kuitwa, baada ya kuokolewa, baada ya kumjua Mungu, wajibu tulio nao ni kumtolea Mungu wetu ibada. Waebrania 12:28. Eliya soma. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 28. Sikiliza. Tunasema wajibu wetu sasa ni upi? Nimesema jambo la kwanza ambalo tunawajibika, ambalo linatuhusu, ambalo tunapaswa kulifanya ni kumtolea Mungu wetu ibada. Soma.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
na muwe na neema
tuwe na neema
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada
ambayo katika hiyo tumtolee Mungu wetu ibada yenye kumpendeza. Sema amen kubwa. Halafu
pamoja na unyenyekevu
pamoja na unyenyekevu na kicho, maana sikiliza, maana Mungu wetu ni moto unaosema amen kubwa.
na kicho. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Rudia kusema amen kubwa. Kwamba Mungu tuliye naye ni moto ulao, ni Mungu asiye wa kawaida, ni Mungu ambaye yuko kila mahali, anaishi na kutawala milele na milele. Sema amen kubwa, sema amen kubwa. Vitu vyote.
Alikuwa Bwana Samaki miaka hiyo ya nyuma, siku hizi ni mkurugenzi wa mji mdogo wa Urambo, wa halmashauri ya Urambo. Akaniambia alipokwenda Japan kusoma digrii yake, alipofika kule anasema, baba, kuna miungu, lakini kuna mahali ambapo watalii wakienda Japan lazima waende wakatalii huko. Anasema chumba hicho cha miungu inayoheshimika Japan kiko chini, ghorofa ya chini. Kwa hiyo mnatoka usawa wa ardhi, mnapanda kama wanavyopanda kwenda juu ghorofani, ndivyo wanateremka kwenda chini. Wanapita sasa, wanaonyeshwa miungu, miungu, miungu. Chumba cha mwisho ambacho kina Mungu mkuu wa Japan hakiwaki moto, hakuna taa huko, wala huruhusiwi kupiga picha, kuwasha tochi kwamba ngoja tuangalie kilichomo humo. Lakini ukifika huko unakuwa ni mtalii uliyetalii Japani. Wajapani pamoja na ushujaa wao, pamoja na kutengeneza magari makubwa, ndio wamemalizwa na vimbunga. Hawajakataa mara tsunami, mara sijui rige, mara sijui nini, mara sijui nini. Utasikia visiwa vya Japani vimepigwa, na huenda kupigwa kwao hawajagundua tu kwamba yupo Mungu mwenye kuziumba mbingu na nchi ambaye alipaswa kuabudiwa. Sema amen. Nasema sema amen. Maana hata juzi wametangaza Japani imepata, wanasema kimbunga kikubwa kimeipiga Japani, wakawa na mpango wa kuhamisha watu kutoka kwenye miji inayokisiwa inaweza ikapata mafuriko mabaya, kwamba watolewe huko wahamishwe, kwa sababu wanapigana na wasiyemfahamu Mungu mwenye kuziumba mbingu na nchi. Nimesema akitaka hakuna kupinga. Sema amen kubwa, hamna wa kupinga. Ukitaka kujua hamna wa kupinga, waulize wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakamwambia Musa, Musa, wewe tu ndiyo usemage tuna Mungu, sisi wengine tusiseme na yeye, tusimuone. Tunataka tumuone alivyo, tumuone ni mzungu au ni Mwafrika, ni mweusi au mweupe, ni mwembamba au mnene. Musa akasema tusifanye hivyo, tutakuwa tunashindana na Mungu. Wakasema hatutaki. Mungu akamwambia usihangaike nao, waambie nitashuka nionane nao. Sema amen. Sema amen. Akawaambia baada ya siku tatu wajitakase, wataonana naye. Alichokifanya Mungu, huyu tunayemsema anayepaswa kuabudiwa katika ibada ya kweli, ibada ya kumpendeza Mungu. Sijui alikuwa anajitengeneza, sijui alikuwa anafanyaje. Wakashangaa mlima wote umejaa moshi. Wakasema naona Mungu anakuja na mawingu. Agafu ukaja upepo mkubwa, agafu ardhi ikaanza kutetemeka. Wanashangaa mlima unaanza kushusha mawe bila greda, yanashuka. Ghafla zikatokea radi na ngurumo. Musa anamwambia mtu, hayawezekani. Ardhi inatetemeka, mawe yanaanguka, miamba inapasuka, radi zinapiga, moto unawaka, kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Sema amen kubwa, sema amen kubwa. Kwa hiyo tunayemwabudu sio Mungu wa kawaida.
Tolee Mungu ibada. Sema amen. Sisikii. Tolee Mungu ibada. Yaani kama kuna mawazo ulionayo, mipango ulionayo, cha kwanza muweke Mungu mbele. Sisikie amen kubwa. Weka kwanza Mungu mbele. Shughuli zako baadaye, elimu yako baadaye, lakini ikisemekana leo ipo ibada, nenda ukamtumikie Mungu. Toa nafasi hiyo kwa Mungu. Hata kama ungelibanwa, wajibu mkubwa ni kumtolea Mungu ibada. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na wa 11. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na wa 11.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Ndiyo, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
zamani za mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode, tazama
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu
mamajusi kutoka mashariki ya mbali walifika Yerusalemu wakisema,
wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa
yuko wapi yeye aliyezaliwa
mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliona nyota yake kutoka mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo
Mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika sana,
alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
na Yerusalemu akafadhaika,
Akakusanya wakuu wa makuhani
akakusanya watu wa makuhani
wote na waandishi wa watu,
wote na waandishi,
akatafuta habari kwao,
akataka kujua habari za kuzaliwa kwa Yesu ni za namna gani.
Kristo amezaliwa wapi?
Kristo azaliwa wapi?
Nao wakamwambia,
Nao wakajibu,
katika Bethlehemu ya Uyahudi,
kwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
kwa maana ndivyo ilivyoandikwa.
ndivyo walivyoandika manabii. Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. 11.
11. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria,
Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na mama yake,
wakaanguka wakamsujudia.
wakaanguka wakafanya ibada. Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa. Wakafanya ibada kama hii tunayoifanya. Wakafanya toa nini?
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Walipokwisha kufungua hazina zao,
wakamtolea tunu,
wakatoa tunu,
dhahabu na uvumba
dhahabu na uvumba na manemane.
na manemane.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunazungumza kumtolea Mungu ibada. Hawa watu wametoka mashariki, sio mamijusi, wanaitwa mamajusi, sio mamijusi. Mamajusi walikuwa wanaitwa wataalamu, kama alivyo Mwalimu Shauri, mwalimu wa kemia, kama alivyo Bruno, dokta wa dawa. Tunaelewana? Tunaelewana? Ukimtaka Bruno, ukifika tu pale uliza mwanafamasia yupo. Mamajusi maana yake wataalamu wa nyota waliosomea elimu za nyota, sio zile za kupiga ramli. Wao walijua kuna nyota yenye habari njema, kuna nyota yenye maamuzi, kuna nyota yenye kuelekeza. Sasa walipoiona nyota yenye habari njema imesimama Yerusalemu, wakafunga safari zao Sema amen. Sema amen kubwa. Ameshazaliwa tayari. Mfalme akaagiza, nendeni mkapate habari, ifuatilieni nyota yenu mpaka mtakapomuona, na mimi niende nimsujudie. Biblia inasema wakaondoka wakaenda. Walipofika wakafurahi sana. Sema amen. Sema amen. Furaha ya sikukuu hii ni furaha ya ulimwengu. Anamjua Mungu, hamjui Mungu, ni furaha ya ulimwengu. Nilisema jana tunaishi mpaka miaka 2028 leo ni kwa sababu tu Yesu bado anatafuta. Akiondoka amani itakuwa imeisha duniani, haitakuwepo. Sasa Biblia inasema wakafurahi furaha kubwa, halafu wakatoa tunu. Tunu ni zawadi. Amen. Amen wapendwa, tunu ni zawadi, sio kifaa. Ilikuwa ni zawadi ambayo walikuwa wamekusanya. Kwenye tunu hiyo kulikuwa na dhahabu. Amen. Amen. Wakatoa dhahabu. Ndio maana niliwaambia mwanzo, siku kubwa kama hizi usiache kutoa sadaka ya shukrani. Jamani, wewe ni masikini kiasi gani wa kukosa hata mkaa, hata mkaa, wa kukosa hata embe, unakosa hata kibiriti, hata sabuni. Sukate kwenye kipande kile kile cha kuoshea vyombo, kata, weka kwenye bahasha, uungane na watu. Amen. Amen. Uungane kwa kila ambacho Mungu amekupa. Una kuku, toa kuku. Una mbuzi, toa mbuzi. Una nini, toa. Lakini una kabisa, unajikunyata. Nenda omba hata embe. Nipeni embe. Siku hizi yako maembe tu mengi. Nipeni maembe mawili. Bwana, hii maembe yamejaa, wewe jichukulie tu hata matatu. Kumbe umepata, funga kwenye bahasha yako, nenda katoe kwamba na mimi naungana na ulimwengu. Sema amen. Sema amen kubwa. Tusikubali umaskini. Acha kukiri umaskini. Acha, ungana na wengine, ungana, fanya akili. Una chumvi, huna kabisa chochote, chukua chumvi, weka kwenye karatasi. Una kibiriti, wakisimama wote na wasimama, Mungu ameona. Sema amen kubwa. Kwa hiyo wakatoa dhahabu, kumaanisha uungu wa Yesu, kwamba Yesu alikuwa ni Mungu halisi. Wakatoa dhahabu, wakatoa manemane. Nini wapendwa? Nini wapendwa? Mafuta. Wametoa dhahabu, wakatoa mafuta. Walipotoa mafuta yakawakilisha kwamba huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo wakaandaa mafuta ya kumpaka. Ndio maana nasikia anaitwa Kristo. Kristo maana yake mpakwa mafuta. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakaandaa mafuta yaliyoitwa manemane. Lakini fasiri ya pili ya mafuta ya manemane yakawakilisha ya kwamba atakuja kufa kama wanadamu, atapakwa mafuta. Ndio maana hata ungelikuwa maskini wa kutupa, hawazikagi maiti bila kupaka mafuta. Si sawa sawa? Yaani tumekuwa maskini wa kutupa, unalala hivi hivi, wataambizana wananzengo sabuni na mafuta ya kumuosha marehemu. Sio hivi hivi, vilikuwepo tangu zamani.
Itapatikana sabuni, yatapatikana mafuta, itapatikana sanda. Hata ilikuwa unalala siku akifa tu. Mbona leo hajaamka? Huyo anakaaga peke yake. Wakikuta umekufa, wanaambizana, wanaanza jamani, yule mtu alifiaga hapa mtu mmoja. Umo CCM. Bwana aliozea CCM. Lakini alikuwa anahangaika, akakusanya mavibuyu, makaratasi, makopo, chumba chote kikajaa makopo, akija usiku analala. Siku alipoona hatoki, walipochunga sijui ni watoto, sijui ni nani, wakaona yule mzee amekufa, yule mzee wa CCM. Aliitwa mzee wa CCM. Alizikwa bila sanda. Ilitafutwa sanda, wakamuosha. Hata kama alikuwa haogi, siku hiyo alioga, akapakwa na mafuta. Amen. Amen. Kwa hiyo wakatoa manemane, mafuta ya kuonyesha kwamba ni mfalme, ni mpakwa mafuta, lakini wakatabiri habari ya kufa kwake kwamba siku moja atakufa, atazikwa, atafufuka. Haleluya. Haleluya. Wakatoa na uvumba. Uvumba yalikuwa ni kama tuseme mazao ambayo leo hii walio wengi wanaita udi, vitu vinavyotoa moshi. Kwa hiyo wakavitengeneza hivyo vikiwa vinavyowakilisha maombi yake kwamba atakuwa mtu wa maombi. Amen. Atakuwa mwenye kuomba, atakuwa mtu wa hekaluni, atakuwa mchungaji mkuu. Kwa hiyo walipomaliza kutoa hayo, wakafurahi furaha kubwa sana, wakaondoka wameenda, ibada imeisha. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Sasa wajibu tulionao, nimesema tulionao ni kumtolea Mungu ibada, na hakuna ibada isiyo na sadaka. Uliwahi kuiona? Jamani, uliwahi kuiona ibada isiyo na sadaka? Haipo duniani. Kwa hiyo tunapokwenda kanisani tunakwenda na sadaka. Jambo la pili, andika hivi: tumpokee maishani mwetu ili atutawale. Wajibu wa pili tulionao katika maadhimisho haya ya wiki ya Christmas, tunao wajibu wa kumpokea Yesu maishani mwetu ili atutawale maadamu yu hai, atuongoze, atuelekeze, atusimamie, atufundishe. Ndio maana hatuwezi kukosekana kwenye ibada. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
alijifanya kama hazioni,
bali sasa anawaagiza watu
lakini sasa anawaagiza watu wote, sema amen. Rudia kusema amen. Anawaagiza watu wote wafanyeje?
wa kila mahali.
Wa kila mahali watubu. Hatuna sababu ya kuimba, hatuna sababu ya kuomba, hatuna sababu ya kutoa hela wakati si salama. Yohana 1:12 mpaka 14. Yohana 1:12 mpaka 14. Sikiliza wajibu tulio nao maishani mwetu, mwanamke na mwanaume. La kwanza, kutubu. Anasemaje?
Alikuja kwake,
Alikuja kwao,
wala walio wake hawakumpokea,
wala walio wao hawakumpokea, bali wote waliompokea
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa
Waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu.
wala si kwa mapenzi ya mwili,
Tulisema yeye alizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na wanaookolewa nao hawazaliwi kwa damu, wanazaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu wa kama mwana pekee, amejaa neema na kweli.
kwa Baba.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo wajibu tulio nao kwa maneno haya ni lazima tumweke Yesu moyoni. Sema amen. Tusimwache kanisani. Mtu anatoa za haleluya, Bwana asifiwe, amen. Heri ya Christmas haikusaidii. Haikusaidii heri ya Christmas. Kitakachotusaidia ni kuhakikisha Yesu yumo ndani. Unatembea na Yesu katika maisha yako ili apate kukufundisha. Jambo la tatu, tuzitende kazi zake. Wajibu wetu tulio nao, tumesema tumtolee Mungu ibada maishani mwetu, tumpokee Yesu moyoni mwetu ili atutawale. La tatu, tuzitende kazi zake. Yohana 6:26 mpaka 29 na Yohana 4 mstari wa 34. Alafu tuende tukale chakula cha mchana. Soma
Yohana 6.
26.
Yesu akawajibu
Yesu akawajibu akawaambia,
akasema, amini amini nawaambieni,
amini amini nawaambieni,
ninyi mnanitafuta
ninyi mnanitafuta
si kwa sababu mliona ishara,
kwa sababu mliona ishara ya kuzaliwa,
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
ni kwa sababu mlipoona mikate mlishiba, mikate mitano kwa samaki wawili.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho
isipokuwa tukitendee chakula kidumucho hata milele,
hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa,
ambacho mwana wa Adamu atawapa.
kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba.
Ishia hapo. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tuzitende kazi zake. Yohana 4:34.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
Yesu akawaambia, chakula changu ndio hiki,
niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka,
niyatende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka,
nikamalize kazi yake.
niimalize kazi yake. Sema amen. Hebu nipungie mkono, sema amen. Sema amen. Tunao wajibu wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lazima mioyo yetu ijae neno hili ya kwamba ninacho chakula, pamoja na kula chakula, pamoja na kuvaa mavazi, pamoja na kujishughulisha na hili, pamoja na kujishughulisha na lile, lakini tuelewe tunao wajibu wa kuyafanya mapenzi ya Baba. Simama kwa miguu yako. Ipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Yote, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Nimeyasema maneno haya tangu Ijumaa, jana usiku, Jumamosi na leo ni Jumapili.
Siku ya nne nikisema habari hizi, ndugu zangu, kazi niliyopewa nimemaliza. Shughuli niliyopewa kufanya maadhimisho, kusimamia maadhimisho ya wiki ya Christmas nimemaliza. Nataka tunapokwenda kuomba Mungu, tafakari. Tulisema kwa nini Yesu amezaliwa, tukaziona kazi zake. Leo tumesema kazi tatu ambazo zinatuhusu. Moja, tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, ya unyenyekevu, tukimjua Mungu ni moto ulao, ana uwezo wa kuharibu, ana uwezo wa kuangamiza, ana uwezo wa kutunza. Ndio maana upo mahali hapa. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu, ndiyo maana hatuangamii kabisa. Ndugu zangu, tukiwa hai tumtolee Mungu ibada, tuifanye kazi yake. Maadamu ni mchana, tumtolee Mungu ibada, tumuishie katika mioyo yetu, tutembee katika nguvu zake, tutembee katika uwezo wake, tutembee katika mamlaka yake. Mungu anatutaka, Mungu anatuhitaji, Mungu anatutafuta. Amesema anawatafuta watu kama hawa wamwabudu, wamtumikie, wamuishie, watende kazi zake. Wapendwa, maneno haya yasiende bure, maneno haya yasipotee, maneno haya yana uzima kwako, maneno haya yana uhai kwako, maneno haya yawe na furaha maishani mwako. Pokea Yesu, pokea Bwana Yesu maishani mwako, mwambie akae ndani yako, aishi ndani yako, ili upate kumfanyia Mungu ibada, lakini tuzitende kazi zake. Oh, yeah. Yote yanaweza. Inua mikono yako juu. Oh, yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Hebu kila mmoja aombe Mungu sasa. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana uliye hai, Mungu mwema usiyebadilika, ambaye kama kuna vitu vinavyokupendeza duniani na mbinguni, umesema ni ibada. Bwana umesema kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tukutolee Mungu ibada, maana wewe ni Mungu mwenye ibada, ni Mungu unayeangalia wanyenyekevu, ni Mungu unayeangalia wacha Mungu, ni Mungu unayeangalia wateule, ni Mungu unayeangalia walioitwa, ni Mungu unayeangalia watakatifu, ni Mungu unayeangalia watakatifu. Bwana, kanisa lako hili wafanye kuwa waabudu Mungu. Weka roho ya Mungu ndani yao, weka roho ya uzima ndani yao, weka roho ya uhai ndani yao, weka roho ya amani ndani yao, weka roho ya ushindi ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wa neema, husika juu ya maisha yao, husika juu ya mioyo yao. Bwana, mtolee Mungu ibada ya kukupendeza Mungu pamoja na ukamilifu, kwa sababu wewe Mungu ni moto wa kujua. Wewe ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka, ni mwenye ushindi daima. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa amani, sema amen. Rudia kusema amen. Anayeungana na watu hawa ambaye hajaokoka anahitaji.